Nikaa mke wa pili.
Unaumwa wewe.
Feti, unitaki? Unitaki eh? Nitajinyonga.
Kwa hiyo unataka kuwa mke wa pili? Utaweza?
Na mimi nataka kuolewa mke wa tatu.
Eh? Wacha wewe.
Hey.
Watoto, msikimbilie vita watoto, mkadhani vita ya kisu, kumbe vita ya panga.
Unajua kuna kitu nataka nifanye.
Kitu gani?
Ehe. Wanasema exclusive.
Wacha we.
Mimi nataka nimwache yule binti.
Aha. We.
Nataka nimwache.
Utaweza?
Na ili kumwacha unatakiwa wewe unionyeshe mimi ushirikiano.
Mimi
Wewe hapo. Usicheke, mimi niko serious, usicheke.
kwa mateso yale baba tutashirikiana.
Wewe unionyeshe tu ushirikiano. Wewe utaona mimi nitakachokifanya. Mimi sishindi kumwacha yule.
Habari za leo waungwana.
Salamu.
Mimi ni mshauri kutoka Motivation. Leo nimepata bahati ya kuonana na mimi.
Bro, fanya safari zako. Sisi hatuna hela, hilo la kwanza. La pili, tunajua nyinyi bidhaa zenu ni feki.
Sawa? Eh? Shauri yenu, anavumilia mengi Rose huyu.
Rose, Rose, mimi nitamuoa Rose.
Utapasuka.
Ah, mkuki kwa nguruwe. Kwa binadamu mchungu.
Unitaki eh? Asante. Muhafu afue.
Mbona unaniacha?
Kwanza naomba niwasahihishe. Mimi siuzi bidhaa zozote, ila nina njia ya kuwafanya nyinyi mkawa matajiri.
Ha, we. Tuwe matajiri?
Ndiyo. Kwanza kabisa, mnaweza mkadunduliza kidogo kidogo mpaka mkawa matajiri.
Kwa hiyo hapo ulipo wewe tajiri wewe.
Ah. Mwache kwanza mtu aongee. Usimdharau mtu kwa kumwangalia. We mwangalie tu jinsi alivyo. Sikilize. Pita.
Mimi ni maskini, ila mbegu iliyooza ndiyo huzaa mmea imara.
Kivipi?
Kwanza kabisa ningependa kufahamu mnajishughulisha na shughuli gani?
Ah, sisi ni wakulima.
Ehe, hapo hapo. Kwanza naomba niwape namna ambayo mnaweza kuitumia kusaminisha mazao.
Sema kimeumana.
Yeah.
Bro. Tusubiri basi hapa. Au sio? Ngoja tusubiri tu. Wewe ngoja tukachukue majembe utufundishe namna ya kulima. Sawa mzee wa motivation?
Sikilize, ngoja nisikilize kwanza, sawa?
Ukusikilizeni. Wewe unachokifanya hivyo unaona kizuri.
Ngoja subiri.
Eh.
Nyinyi mabibi, muda hapa wa shughuli bado. Huyu kafanya haraka. Ushanielewa? Hapa mpaka mchele ufike, manyama yafike mazagazaga, alafu mtapigiwa simu mtakuja.
Mimi mke wa pili, huyu mke wa tatu na huyu wa kwanza, wote tutayasubiria hapa hapa.
Unaumwa wewe.
Mimi nishapanga ratiba zote. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Twenzetu. Sio wewe. Tutakutana juu kwa juu huko. Juu kwa juu.
Nendeni.
Ndevu kidogo unajiona una hela.
Ndevu zenyewe uchafu tu hizo. Au nimwitie mwizi?
Motivation wewe. We, hiyo michezo sisi tushacheza sana.
Yaani toka vidudu.
Ushanaelewa? Yaani wewe unarudia tu.
Yes.
Bye.
Vipi brother, kuna amani hapa?
Amani ipo. Vijana wale nilikuwa nataka niwape utajiri, sema wanaondoka.
Utajiri?
Ndio. Kwanza unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi bwana kusema kweli mimi sieleweki brother.
Ndio.
Dalali, mfanya biashara. Napiga miguu yote yote mjini hapa.
Hivi ushawahi kufikiria kufanya biashara ya matunda?
Ki matunda?
Kwamba ukaandaa kamtaji kidogo, ukaanza na matunda machungwa kama matano tu hivi. Yale matunda
Ehe! Nimekupata. Unaanza na hayo machungwa matano ulosema wewe. Baada ya siku mbili tatu unakuwa sado hizo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo unaenda ukishapiga tuseme labda ndani ya wiki 4 hivi mtaji unakuwa hapo. Unaamua kujitanua kibiashara. Unaingia zako Msoga, pick up ya manania ya mananasi kwa mzee, unaita sokoni, unakaa tena muda kidogo, unaingia zako Bukoba, unaingiza ndizi. Hapo unalitawala soko sasa hapo.
Unajua kitakachofuata baada ya hicho ni nini?
Ehe, niambie.
Baada hapo inabidi ujibrand, sawa? Kujibrand unaweza ukasema labda wateja wako unapelekea matunda, unawekea kwenye mifuko, unaanza ku
Ehe. Hapo kwenye mifuko hapo nishakupata. Unachukua mifuko fulani hivi ya special imetoka. Unagonga nda sijui nini na nini na nini, fruit production. Unaweka sasa matunda kwenye vifuko. Unaenda viral mbali zaidi. Unachukua vikontena, una pack pale matunda mbalimbali, huyo unaondoka sasa. Unaanza kupitisha kwenye makampuni, maofisi, mawizara huko wanakutambua. Unaenda kimawanda mapana viwandani hapo unaingia hapo.
Brother sikiliza, brother sikiliza, sawa? Hata wewe ni motivation, sema hujajitambua tu, sawa?
Sasa unaniachaje?
Wewe siku hizi naona wewe masikio yako ashakuwa usikii, au sio bwana? Nimeshakwambia sitaki. Kwa nini unanilazimisha?
Kwa nini nitoe vipi?
Vipi nini? Mimi sitaki.
Mtataka lazima nijue tu.
Jiue. Si unataka ujiue? Mimi nimekulazimisha uishi. Kajiue mbele ya safari huko.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Naitwa Mshauri kutoka Marriage Resolution na pia ni motivation speaker.
Ah. Na wajua nye, si ndio mlioniuzia mijagi mibovu ile ya kuchemshia maji. Sasa unasemaje? Unataka kuja kuchukua hela zingine tena?
Sijaja hapa kufanya biashara. Nimekuja kutatua migogoro inayopatikana ndani ya ndoa.
Ah, migogoro ya ndoa.
Yaani hapa ngogoro upo.
We.
Ila sisi bado wachumba.
Ehe, hapo hapo kwenye uchumba ndipo tunapotibu. Je, najua ni dawa gani inatibu migogoro ya ndoa?
Unaijua?
Wewe unaijua. Kwa hiyo we mtaalamu umesomea au magumashi tu?
Nimesomea.
Sisi hatujui.
Dawa ya migogoro ya ndoa ni busu, ambayo ni dozi ya kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Sawa. Wapenzi, inabidi umbusu mpenzi wako asubuhi, mchana na jioni. Sawa. Unapombusu asubuhi, mkishaamka hamtaingia kwenye migogoro kuelekea mchana, na unapombusu mchana hamtaingia kwenye mgogoro wote kuelekea jioni, na hivyo hivyo kwa jioni, hadi mkiamka kesho yake hamtakuwa na migogoro yoyote.
Unapozungumzia mabusu yana mapana yake mtaalamu.
Ndio.
Sasa sijajua busu unatakiwa umchumu wapi huyo mwenzio katika mwili sehemu gani ili iweze kutibu haraka sana.
Busu lolote ambalo utambusu sehemu yoyote,
Lolote sehemu yote.
lolote linatibu sehemu yoyote.
Kwa hiyo unaweza hata kwa hewani hewani unaweza ukamtibu mtu.
Hata la hewani linatibu.
Kuna ile kumbusu. Sasa hapo lipi linafaa?
Lolote lile. Busu ni busu.
Kama kweli eh? Kama umeisha.
Umeisha kabisa yani. Jamani.
Basi sema tunashukuru bwana. Karibu tena. Siku nyingine hata kama njaa ikiwa inakuuma ipita tu hapa. Sawa eh?
Sawa sawa,
Tunashukuru sana kiongozi.
Karibu tena.
Haya mtaalamu.
Haya, karibu.
Haya bwana.
Haya.
Nikiwa na akili yangu timamu, bila kushawishiwa na mtu yeyote, nimekubali kufunga ndoa na wewe kuwa mke wangu halali wa ndoa kuanzia leo, kesho, mtondogoo na milele yote.
Wewe huyo,